Yaani mama wewe nenda tu kalale. Yaani mimi sina usingizi kabisa. Nitalala nitapata usingizi.
Fatuma mwanangu, mimi siwezi nikaenda kulala nikakuacha katika hali kama hiyo.
Wewe nenda tu kalale mama.
Lakini pia kufeli shule si kufeli maisha.
Mama, wewe hujui tu. Unaambiwa kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Sasa kwa nini unapingana na kauli hii?
Najua kabisa elimu ndio ufunguo wa maisha, lakini unao uwezo wa kujifunza ujuzi wa aina yoyote. Baada ya hapo ukipata pesa ukajisomesha baadaye.
Akili yangu itakuwa imeshazoea maisha ya mtaani, alafu tena nirudishe shuleni. Unahisi itakuwaje?
Mwanangu, nahisi maumivu unayoyapata. Sawa, lakini sasa ukiangalia hizi kauli unazoziongea wewe ndio unaopingana na hii kauli ya kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa sababu unao uwezo kabisa, kama una lengo la kusoma, ukafanya kazi ama ukafanya biashara ama ukawa ni mjuzi wa labda kushona cherehani, kufanya kitu chochote, lakini baada ya hapo unaenda shule kusoma. Hapa inatakiwa kabisa uwe na malengo yako. Ukiwa na malengo basi utarudi shule. Lakini mwanangu, kila nikikuangalia umri wako bado mdogo sana. Nitakachokifanya, nitamshawishi baba yako ili uweze kurudi shule, kwenye shule za kulipia.
Baba atakubali kweli?
Nitamshawishi mwanangu kwa njia yoyote ile mpaka akubali tuweze kukusomesha.
Kama ndio hivyo mimi nitafurahi sana mama.
Nitafanya hivyo mwanangu, si unajua nakupenda, wewe ndio mtoto wa pekee.
Mimi pia mama nakupenda.
Be mume wangu.
Mama wewe nenda kamsikilize baba, asije akakasirika, ili na mimi nipate nafasi ya kulala.
Sawa mwanangu, ngoja niende. Hata hivyo niende nikamshawishi ili tuweze kukutafutia shule. Sasa ninachotaka mwanangu, upumzike, lakini nitahakikisha unaenda shule, sawa?
Sawa.
Nilikwambia Mama Fatuma kwamba sikio la kufa halisikii dawa, na sikutegemea hata siku moja kama mwanao Fatuma atafaulu.
Hivi mume wangu, haya ni maneno ya kuongea kweli? Hasa kumuongelea mwanao ukizingatia wewe ni mzazi. Tena Fatuma ni mwanao kabisa wa halali. Hivi mume wangu utabadilika lini wewe?
Ujasiri huu wa maneno wewe umeupata wapi na nani alokufundisha kunikabili namna hiyo?
Mume wangu, tusimkaribishe ibilisi bure. Tukagombana mimi na wewe. Mimi kuna kitu naomba ni tuongee. Baba Fatuma, unajua Fatuma alikuwa na maendeleo mazuri sana shuleni. Sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tumpe nafasi nyingine binti yetu. Tumpeleke hata kwenye shule za kulipia tu, kuliko tukimwangalia azurure.
Ikiwa shule imeshampima na imemuona hawezi kuendelea, wewe utatumia kigezo gani?
Lakini Baba Fatuma, ujue Fatuma alikuwa na maendeleo mazuri kabisa shuleni. Hivyo
Unataka kuniambia kwamba amefeli kwa bahati mbaya? Kufeli ni kufeli, hawezi kufeli kwa bahati mbaya. Hebu njoo tulale bwana. Wewe achana na hiyo habari ya Fatuma. Fatuma, mimi siwezi kupoteza hela zangu kwenda kumsomesha mtoto kama yule. Bwana mdogo, mbona hela hii ndogo tofauti na tulivyozoea?
Naam bosi. Bosi wangu, kusema ukweli, hiyo pesa ni yani kutokana na mazingira yenyewe ya kazi sasa hivi. Sawa.
Kivipi? Maana sijakuelewa.
Bosi wangu, hali ya sasa hivi imekuwa ngumu sana kutokana na serikali imeingilia kati swala la uvuvi haramu. Bosi wangu, kwa kiasi hiko nilichokupa najitahidi sana. Naam.
Utaratibu wangu mimi ni kama nilivyokuwa nauweka, nahitaji fedha nyingi. Kama utashindwa kwa utaratibu huu, basi itabidi uondoke uniachie chombo.
Usifanye hivyo bosi wangu, nitajitahidi.
Bwana mdogo, nimefurahi utendaji wako wa kazi ni mzuri, umenifurahisha.
Naam, naam.
Umenielewa?
Sawa.
Isipokuwa atakapokuja Bwana Kanduya na boti yangu, kwa sababu kutoka hapa mpaka Mafia kwenda siku 7 na kurudi siku 7, ina maana siku 14. Yule mtu amekaa mwezi mzima Mafia.
Ndio.
Alafu nimepata habari zake. Anatoka Mafia anakwenda mzigo, anakwenda kuuteremsha wapi? Kivukoni. Anauza, anakimaliza kuuza anarudi tena Mafia. Akitoka Mafia anarudi tena Kivukoni. Mimi habari zake nimezipata. Kwa hiyo atakaporudi nataka kuona boti ameipaki.
Naam.
Nitatafuta nahodha mwingine wa boti yangu. Sawa?
Sawa, nimekuelewa bosi wangu. Na mimi akirudi mimi nitamwambia.
Sawa.
Naam.
Sikitu umefuata nini?
Kifuata nini vipi? Nimekaa hapa muda mrefu na nimeshughulikia kila kitu kilichokuwepo pale. Kwa hiyo naomba nipe fungu langu. Nipe fungu langu.
Sasa Sikitu, sio nadai barabarani, si ungesubiri tu nyumbani tukakae pamoja tunazungumza, haina shida bwana.
Sasa hapa niogope nini? Yaani sitishiki na watu wala nini? Mimi nataka pesa. Alafu unanijua vizuri sana, si kitu nyumbani kwake, mlango haufunguliwi bila pesa. Lete pesa, nitakufungulia mlango twende nyumbani.
Haya bwana, sije nikakosa.
Lete.
Acha sije nikakosa vinono bwana.
Mimi najua Bi Fatuma unaenda kwa Sikitu. Kwa hiyo naomba kabisa hesabu za leo, kwa sababu unapoenda hivi ukirudi wala hutakuwa na hata hela.
Mama Fatuma, usinikorofishe. Usinikorofishe kabisa. Mimi sijaongozana na Sikitu. Sikitu yeye amekuja na safari zake na mimi na safari yangu. Wala hatujakutana na Sikitu. Sawa bwana.
Usinifanye sina akili, nina akili timamu. Najua kila unachokifanya na wala siwezi kukuingilia katika starehe zako za dunia. Ninachokitaka ni pesa ili niondoke.
Mama Fatuma, wewe rudi nyumbani. Umesikia? Mimi nitakuja. Umenielewa? Wala haina shida.
Tunaenda kula nini kule?
Ah. Ngoja basi mama nani? Ngoja basi mama Fatuma. Haina shida. Shika kwanza. Shika basi kwanza hii. Mama Fatuma, shika kwanza hii.
Bi Fatuma, mbona mume wangu una hata haya? Unanipa 2300. Hela za hesabu ziko wapi?
Mke wangu, mimi hapa hela sina. Sawa? Eh? Nikirudi tarudi na kitoweo.
Yaani Bi Fatuma inafikia hatua kweli hela zote za hesabu unampa Sikitu? Mpishe.
Sawa?
Achaneni, achaneni nini? Nitapiga mimi. Haya nini? Kuna nini? Kuna nini?
Eti wao wananicheka mimi eti kisa nimefeli darasa la 7. Kama mimi nimefeli wao inawahusu nini?
Sikizeni niwaambieni. Mnanisikia? Nyinyi wote ni watoto wa kijiji kimoja na nyote ni wajukuu zangu. Kwa nini mnamcheka? Kufeli ni jambo la kawaida. Mmesikia? Sio mchekane, mgombane, mnataka kupigana kisimani, Nishamaliza mwanangu. Kwa hiyo muelewane, mpatane, muwe pamoja. Shikaneni mikono. Tena mcheke kabisa. Peaneni mkono. We. Cheka. Sija kuona wakati wa jino. Mkionana mchekeane, mzungumzane. Nyinyi wote wajukuu zangu, ni watoto wote wa kijiji kimoja. Kwa nini mnataka kuleta fitina hapa kijijini? Mchekeane wewe. Wewe uso wako ukunjue wewe. Haya, nendeni. Huyu mwangalie. Usimpige wala nini. Achana naye. Nimeshawapatanisha, nimeweka vizuri, watoto hawapigwi. Watoto wanasemewa jicho tu. Ganga.
Hujaumia lakini.
Ah, sijaumia mimi.
Kwani imekuwa kwaje mpaka yani mmeanza kugombana? Baada ya kwenda kuchota maji mnaanza kugombana, ilikuwaje?
Yaani ugomvi wetu kwanza wale tu ni wakorofi. Alafu pia kwa mara ya kwanza ugomvi wetu nafikiri ulianza shuleni. Mimi wao unanipa pesa ya kulia mihogo. Wao hawaji na pesa. Alafu akikuta mtu anakula mihogo, wanakuja wao wanakula kwa nguvu. Yaani bila ruhusa anakuja tu wanaenda kunawa kama hawanawi, wanakuja wanakula mihogo. Ndio ugomvi wetu sisi ulipoanzia.
Kwa nini hujatoa taarifa mapema ili akakanywa? Kwa sababu mtoto yoyote mkorofi lazima akanywe kwanza. Alafu pia nilishakukanya Fatuma mwanangu, ukiona shari inatakiwa ni ujiepushe haraka sana. Mimi sijakulea hivyo na sipendi kabisa ugomvi, wewe mwenyewe unajua.
Samehe mama, sitorudia tena.
Sawa. Salama, vipi hali?
Na vipi kuhusu ile swala la baba kunipeleka shule ya kulipia, amekubali?
Mwanangu.
Mama, hivi baba hataki kurudi kweli?
Ndiyo hatari kurudi. Sema tu si kitu gani kimemchelewesha mpaka sasa hivi, lakini ndio mida yake.
Au amepitia kwa
Kwa nani? Kila siku nakukanya mambo yasiyokuhusu, usipende kuyaingilia. Na wewe umezipata wapi hizi habari?
rafiki yangu Siwema ameniambia, lakini hata hivyo watu kibao hapa kijijini wanajua na huwa wananitaniaga kwamba mimi mamangu ni si kitu.
Wewe mtoto wewe, umri wako bado mdogo sana na sipendi uingilie mambo yasiyokuhusu ya watu wakubwa. Sijui umenielewa? Mambo kukaa vigenge huko na watu kuanza kuongea ongea mambo yasiyokuhusu siyapendi.
Ndio.
Hem, nenda kalete unga tuje tusonge ugali tuwe tukalala. Maana umeshaanza kunichafua hapa. Umbea tu, mtoto mdogo umbea.
Nakuja.
Ah, mzee Manyanza, nenda wapi saizi mchana jua kali lote hili?
Ah, so wamekuja rafiki zangu wameniita bana. Sasa unajua lazima niende nionane nao. Si unajua mambo ya mizunguko bana.
Sasa rafiki zako na mimi si kitu, nani zaidi?
Ah, sikitu wewe zaidi. Sasa kule sikuna mipango, tunaenda kutengeneza mipango, sikitu hamna matatizo.
Jua kali lote hili uogopi mpenzi eh?
Ah, wewe usijali, tushazoea mambo ya jua kali, si ndo maisha yetu ya kila siku.
Baki bwana.
Ah, sikitu bwana wewe.
Unaenda wapi bwana?
Ah, sikitu bwana, niache nivae bwana. Unajua sasa mimi nitakuwa siwezi kutoka sasa namna hiyo. Nitakuwa nashinda ndani mwanamume kweli kila siku.
Kwa hiyo urudi tena.
Ah ah. Swala la kurudi ngoja nitakwambia kwanza, ngoja basi nivae kwanza.
Sasa uvae, nakuuliza urudi baby.
Ah, nitarudi. Kwani una pressure gani? Nitarudi.
Utarudi kwa?
Eh. Nitarudi wala usio na wasiwasi.
Haya, usisahau tu kuniletea zawadi mpenzi wangu eh?
Zawadi sawa.
Mm? Ndio maana nakupenda mpenzi wangu. Sawa.
Hata mimi nakupenda.
Kweli?
Eh.
Mm.
Manyanza bwana, mimi ndo si kitu.
Mwa. Bana mimi kwani ndio kuna mimi mihangaiko kuna nini? Ah, Sikitu.
Abe?
Hebu nipe hela nilikupa jana ile.
Hela?
Kuna pesa nilikupa jana.
Pesa gani?
Sikuna pesa nilikupa kule baharini?
Aha, mzee Manyanza. Unakumbuka jana usiku ulitumia, ukalala, ukaamka, ukatumia tena, ukalala, ukaamka, ukatumia. Zimekwisha, hata chenchi haikubaki. Sawa baby.
Ah, sasa Sikitu, mimi nilikuwa naomba hela ile kidogo sababu nipelekee kule familia yangu kwa sababu sikuiachia kitu chochote. Sasa nilikuwa nataka angalau na mimi niachie familia yangu.
Halafu ukijijua una familia yako nyumbani kwako, hapa kwangu kwa Sikitu, stop. Sitaki nikuone. Sawa? Wewe si una familia? Nenda kwenye familia yako.
Ah, sawa. Basi mimi nisikukwaze, au sio? Mpenzi wangu, sawa? Mimi nisikukwaze.
Ndio wewe.
Wacha mimi niende nikahangaike.
Nakujua we mchapa kazi bwana, nenda kafanye kazi.
Wacha nikatafute hela nyingine. Basi hana shida.
We ni mwanaume bwana wa shoka.
Sawa.
Katafute hela.
Sawa.
Ndio maana nakupenda Manyanza.
Sawa. Sawa, hana shida. Wale vipi? Sasa wewe wangu.
Sawa.
Sawa, nilikuwa nimelala, nimechoka kweli yani. Nimechoka kweli yani. Usingizi bwana kwa mzito.
Au sio?
Wewe shika. Mpelekee huyo mtu wako.
Unashangaa nini? Mwanamke mzuri anatakiwa agharamiwe. Nyie vipi?
Hata kama hivyo bwana mzee Manyanda.
Ndo hata atoe pesa yaani yeye ndo atoe mamlaka kupa pesa wewe ukampe mkeo.
Alafu sasa, yaani sasa hivi imefikia yani pesa zako zote Sikitu ndo anazishikia. Hapana. Kama kweli ndege mjanja kunaswa kwenye tundu bovu. Yaani siku hizi pesa zako zote Sikitu ndo anakushikia.
Bana, nyinyi hapa mmekuja kunifuata mimi au mmekuja kuuliza habari siku? Sasa nachosema hivi, msinizingue. Kama hiyo kila mtu kimpango wake. Kila mtu atembee kimpango wake.
Ah, hamna bana.
Bana, sasa nini?
Sisi tulikuwa tunashauri tu.
Tunashauri.
Ah, mnashauri nyinyi washauri?
Ah, bwana. Aisha bwana
Bana, tusizinguane.
Sawa
Sawa. Sawa, sawa.
Sameani mabogo.
Ah, asante. Sawa. Sasa anazingua hote kitu. Mwanamke mzuri lazima mgaramie bwana. Wewe unafikiri mwanamke kuna mwanamke ubwete?
Leo tuzungumzie swala la ujasiriamali. Kwanza kabisa inatakiwa tujiulize nini maana ya ujasiriamali, au mjasiriamali ni mtu wa aina gani? Sijui kuna yote anaweza akaniambia hapa mjasiriamali ni mtu aina gani?
Ndio.
Ehe.
Mjasiriamali ni mtu yoyote anayefanya biashara.
Sawa sawa. Mwingine wa kujaribu?
Mjasiriamali ni mtu yoyote anayefanya biashara nyingi nyingi.
Sawa sawa, umejaribu. Kuna mtu yoyote ambaye ana majibu tofauti na haya?
Mjasiriamali ni mtu ambaye anatunza pesa zake katika mpangilio mzuri.
Vizuri sana Fatuma, umejaribu lakini bado kidogo tu ungepatia. Niende moja kwa moja kwenye kulijibu hili swali. Mjasiriamali ni mtu ambaye anaishi katika hali ya ujasiriamali, awe mfanyabiashara au ambaye ameajiriwa analipwa mshahara kwa mwezi. Maana ya ujasiriamali ni mtu ambaye anaweza kutenga pesa zake. Kama ni mfanyabiashara, mtaji anaweka pembeni, anatoa faida anaweka pembeni, anatoa matumizi anaweka pembeni, alafu hapo hapo anaweka faida na pesa zake za dharura pia pembeni. Mimi mwalimu Naweza nikawa mjasiriamali kama ninapopokea mshahara wangu nitaweza kuchukua pesa na kuigawa kwamba hii hapa ni ya matumizi yangu binafsi, hii hapa matumizi yangu ya kawaida nyumbani, na hii hapa ngoja niweke kwa ajili ya kujiwekea pesa ya dharura. Basi huo ndio ujasiriamali. Hizo ndio sifa za mjasiriamali. Kwa hiyo ukitaka uwe mjasiriamali lazima uwe na sifa hizo.
Sawa kabisa. Naomba niulize swali.
Ndio mama.
Kwa hiyo mjasiriamali, hata ukiwa unapika sabuni, unazitengeneza zile sabuni za kina mama au mafuta au malosheni, pia unakuwa ni mjasiriamali?
Hapana. Mama, ile ni ujuzi. Umeuliza swali zuri sana. Watu wanashindwa kutofautisha ujasiriamali na ujuzi.
Ndio.
Ule ni ujuzi wa kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kama utakuwa una sifa ya ujasiriamali ambao nimetaja, basi ina maana wewe ni mjuzi pia ni mjasiriamali.
Oh. Sasa nimekuelewa.
Ndio.
Unajua Malkia, umefanya jambo la muhimu sana hapa kijijini.
Ndio.
Yaani tutanufaika sana.
Sasa.
Mama Fatuma. Mama Fatuma. Hebu njoo, hebu njoo.
Bamba. Nakuja je.
Mama Fatuma, mbona umenijazia wanawake hapa nyumbani kwangu? Kuna nini?
Mume wangu, salamu kwanza.
Usinifundishe tabia. Jibu swali.
Nawafundisha ujasiriamali.
Ujasiriamali? Unafundisha ujasiriamali, umeshindwa kumfundisha mwanao Fatuma afaulu. Unakwenda kuwafundisha wale watu wazima washakomaa. Watakuelewa kweli wale?
Mume wangu, ongea taratibu basi.
Niongee taratibu nini hapa? Mimi niko nyumbani kwangu na uwezo wa kuongea vyovyote ninavyotaka. Mama Fatuma, uelewe hata vitabu vya dini vimesema mwanamke atazaa kwa uchungu na mwanamume atatafuta kwa jasho. Swala la kutafuta tuachieni sisi wanaume, sio nyinyi. Nyinyi kuzaa tu, kazi ya kutafuta tuachie sisi wanaume. Nyinyi wanawake subirini kuzaa tu. Watoe wale pumbavu wenzio wale, sitaki kuwaona hapa kuja kuniharibia haribia mji hapa.
Mwanangu, mimi naondoka naenda nyumbani. Lakini ukumbuke baadaye uje nyumbani. Umenisikia?
Mama, usilie mama, sawa? Mimi nafikiri elimu unayotoa hapa kijijini ni nzuri kwa kina mama wote, ina faida pia.
Babako sasa hataki.
Ila mimi nafikiri ungetafuta tu sehemu nyingine ya kwenda kufundishia.
Mwanangu, nitaenda wapi?
Nafikiri hata kule shambani panafaa kwenye ule mti wa kivuli. Ili hapa nyumbani usigombane na baba.
Wazo zuri mwanangu. Kila siku inatakiwa uwe unawaza hivyo hivyo kwa haraka zaidi pale unapopatwa na changamoto. Kweli kabisa pale shamba panafaa. Nashukuru sana mwanangu kwa kunipa moyo.
Sawa, usilie mama.
Mwanangu, kwa sisi Wasukuma mila hizi tumerisi kwa mababu zetu, lakini hawakuwa na lengo baya wala na nia mbaya.
Sasa mama, kama alikuwa na nia nzuri, huoni kwamba amemkandamiza huyu mtoto wa kike na kumnyima haki zake za kimsingi?
Hawajamkandamiza mtoto wa kike. Ni kwamba mtoto wa kiume ndio mlindaji wa mali. Mtoto wa kike si anaolewa anaenda kwenye upande wa pili. Kwa hiyo ule upande wa pili anakuwa ana familia yake. Kwa hiyo inapokuwa labda amekatiwa mali yake nusu amepewa, inaweza kutokea changamoto mwanangu, ameachwa na mume, kwa hiyo mali yake itakuwa iko kule, au Yeye amefariki, ni kwamba mali yake imeachwa kule, huku kwetu hamna tena. Kwa hiyo ndio maana anawekwa mtoto wa kiume ndio mlindaji wa mali mwanangu.
Sasa hapo mama, nimekuelewa vizuri. Lakini mama, inatakiwa elimu kubwa sana iwafikie watu ili wajue na lengo walokuwa na mababu zetu. Hivi hivi mama, wengi wanaingiwa na tamaa, unakuta mtoto wa kike huku kwa amekosa mali na kwa mume anapofariki upande kwa mwanaume anakosa mali kwa sababu ndugu anachukua zile mali zote, na huku nyumbani nako anakosa mali kwa sababu huyo unaosema wewe anatakiwa alinde mali, yeye ndio wa kwanza kuzitamani zile mali. Kwa hiyo sasa ndio maana sasa hivi serikali ikishirikiana na asasi za kiraia inatoa elimu ya kumfanya mwanamke apate haki yake ya urithi.
Ni sawa mwanangu ulivyozungumza hivyo, lakini mwanangu, hapa kijijini wewe kwa sababu umekubalika na mambo mengi tu, kwa hiyo wewe ndio unatakiwa uwaite kina mama, uwaite wasichana ili uwape darasa la mambo hayo. Kwa hiyo watakuelewa tu unapoweka chini ukawaeleza kuwa hivi hivi hivi, ni kwamba wanakuelewa.
Sio kazi rahisi mama, ni kazi ngumu sana. Lakini sasa mimi nitakachokifanya itabidi nitafute wataalamu wanaoelewa mambo haya ili waweze kunifundisha mimi na mimi niweze kuja kuwafundisha wanawake wenzangu.
Sawa sawa mwanangu. Itakuwa vizuri utakapotafuta wale wataalamu wakuelekeze vizuri, wakufundishe vizuri. Hata ukiwaweka wale wanawake wenzio wanaelewa kweli tumeelezwa hili jambo, tumefundishwa hivi, tunaelewa, tunafumbuka masikio. Si ndio mwanangu?
Sawa sawa mama.
Fanya hivyo.
Haya mama.
Haya. Haya.
Sasa mama bana, naona wewe naye uondoke, jua limekuchwa ili mimi naenda.
Nitaondoka mida hii na namaliza maliza hapa.
Haya, mimi namwahi mjukuu wako.
Haya.
Najiona mwanamke kwenye picha kubwa sana. Naiona dunia kama shule ya wanangu wenye udhani usiofanana, mmoja mzito, mwingine mwepesi. Sikumzaa na udhaifu, alikuwa imara angali yuko tumboni, kadhoofishwa na dunia. Ni huzuni kumwona mama analizwa na mwanaye wa kumzaa. Baada ya kuota ndevu alikomaa, akaufanya ukomavu wake ni silaha. Natamani niwape ujasiri hawa wanyonge, lakini naogopa. Kama una akili nyingi, mpe na yeye aijue dunia. Anataka cheo cha pembe, kimemchosha cheo cha mkia. Usinione mlemavu, nina miguu na nguvu za kukimbia. Muulize dume la simba atakwambia, simba jike ndiye alishaye familia. Mimi ni simba jike, nina meno makali kama silaha ya kuindia.
Mama. Bibi ajabu.
Ajambo, bibi yako analalamika siku nyingi hujaenda kumsalimia.
Mbona kama uko sawa?
Yaani nimetembea hivi jua linapowaka macho yananiuma hatari.
Naona kama unalia au baba amekupiga?
Hapana, sasa nipige saa ngapi mwanangu? Macho yanasikia yananiuma, lakini nitakuwa sawa muda si mrefu.
Pole.
Asante. Fatuma mwanangu, ujue shule zinakaribia kufungulia.
Pema. Najua.
Sasa nimekufanyia mpango wa shule, nimeshafanikiwa.
Eh?
Hivyo ujiandae kwanza form 1.
Kweli mama?
Ndio.
Yaani siamini macho yangu.
Kwa nini mwanangu tena?
Yaani naona kitu ambacho kama ndoto.
Hapana, kinachotakiwa wewe uweze kunifurahisha mimi. Unapoanza shule usifanye mzaha kabisa na shule. Uzingatie elimu, ufanye vizuri shuleni, basi hiyo ndo furaha yangu mimi.
Yaani nakuahidi mama, yaani sitoichezea hii nafasi.
Unaniahidi kweli?
Kweli nakuahidi.
Sawa, mimi nitafurahi nikiona kweli ulichoniahidi unakitendea haki.
Yaani na nitafanya kama walivyosema.
Nashukuru.
Kwa baba ndo amelipa ada.
Mwanangu, nyingi sipendi kukuelezea mambo anayofanya baba yako, na nimekuwa mstari wa mbele kabisa kukukanya usimchukie baba yako na umpende, na usione mimi nina thamani kubwa kuliko baba yako. Hapana. Lakini nilichokifanya, nimeenda kuchukua mkopo kwenye vikoba, kwa sababu unajua kabisa mwanangu, mshahara wangu na makato mengi kwa sababu ya mkopo. Kwa hiyo imebidi niende nikakope kwenye vikoba ili nikakulipia shuleni uweze kusoma. Hii ni kwamba nakuonyesha jinsi gani mamako ninavyopambana. Kesho na kesho kutwa na wewe utakuwa mama. Inatakiwa na wewe uwe jasiri, ukiona changamoto yoyote uweze kuitatua kwa haraka, kwa sababu unajua kabisa mimi ndio mama. Na usije ukamdharau mume wako, wala usije ukaonyesha picha mbaya kwa watoto wako. Kwa hiyo mambo yote haya anayofanya baba yako usimchukie, yule atabaki kuwa baba yako tu.
Yaani mama, mimi nafurahi tu na nakuahidi, yani sitofikia hatua ya kumchukia babangu.
Sawa sawa, mimi nafurahi kusikia hivyo. Ndio maana nakupenda.
Mama, yaani nafurahi tu, yaani sitofikia hata hatua ya kumchukia babangu.
Sawa. Sasa hapa leo nataka nikufunge mpaka utaona kweli mimi hii michezo.
Yaani leo sitoruhusu nifunge hata kidogo. Subiri nika aya, subiri.
Kaokote mami, nachimba shimo.
Sasa mke wangu, mpenzi wangu, utakaa hivyo mpaka saa ngapi? Eh? Uje tulale, Lazizi wangu. Eh? Unionee huruma mtoto wa mwenzio.
Unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kipenzi changu, la azizi, mwandani wangu wa moyo. Siku zote hizo ulikuwa wapi mpaka iwe leo?
Wewe unajua nimelipa mahari kubwa sana kwako kwa kukupenda wewe na kukuthamini. Nimetoa shamba na nimelipa ng'ombe wengi kwa ajili yako mpenzi wangu.
Sikiliza mzee Manyanza, nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi leo sitoweza kulala hapa mpaka uniambie ni lini utaacha kunisaliti.
Unajua wewe hujatambua thamani yako kwangu. Wewe ni mke wangu wa halali. Ndoa yangu na wewe imeshatengenezwa kwa Mungu, haiwezi kuvunjika. Nazunguka kote huko, lakini ikifika wakati jua linazama, mimi lazima niripoti kwako, ndio ujue nakupenda Lazizi wangu.
Aha. Sawa sawa kabisa. Kwa maana hiyo kumbe na mimi naweza nikaenda nikazunguka huko kote, jua likizama na mimi narudi hapa ili yaani unipende zaidi kuliko ninavyotulia na kukuheshimu.
Sasa hiyo madharau hayo mke wangu, hiyo kunikosea heshima. Sasa wewe ukazunguke kwa nini?
Mume wangu, sijui ulikuwa unataka nikufanyie nini? Kwa sababu hivyo vitega uchumi ulivyokuwa navyo, sababu ni mimi. Nimeenda nimekuchukulia mkopo. Mpaka dakika hii mimi nakatwa mshahara wangu. Lakini kunitunza tu ile pesa ambayo mimi nimeitafuta, kunitunza unashindwa, hela ya kula humu ndani ni shida kuniachia, wewe na wanawake, wanawake na wewe. Mimi mpaka dakika hii nikikwambia makato yangu mimi ya kazini. Mpaka sasa hivi nikikwambia kumebakia shilingi ngapi hujui. Lakini kutwa wewe ni pombe, wanawake. Unataka mimi nikuthamini vipi?
Basi mke wangu, nakuomba radhi, usiongee sana, utawapa faida majirani. Mimi nakupenda mke wangu.
Majirani gani mume wangu? Wakati nikikufumania mwenyewe mpaka barabarani na watoto wadogo kabisa ambao mimi hata siwezi kusimama nao barabarani. Lakini mume wangu wewe ndio unaenda unasimama nao.
Basi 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 basi
Ninaomba usinishike kabisa.
basi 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 mke wangu, basi
Unanidhalilisha sana. Watoto mpaka makamu ya mwanao unasimama nao barabarani.
basi basi basi, nisamehe mke wangu, basi naomba msamaha, basi naomba msamaha, basi naomba nisamehe mke wangu, basi.
Kabla hatujaanza somo letu leo, nimewajia na mgeni. Mgeni huyu yupo kwenye kitengo cha kuwaelimisha wakina mama jinsi gani ya kuweza kujitambua. Hivyo nitamkaribisha awasalimie, atajitambulisha. Baada ya hapo somo letu linaendelea. Karibu.
Asante sana. Kina mama, habari zenu jamani?
Nzuri.
Wazima kabisa.
Wazima.
Kina mama moto. Moto! Mimi naitwa Susan Godwin Chubwa, ni mwalimu wa wanawake kuwafanya wajitambue. Umeelewa? Mimi nawasaidia wanawake wenzangu ili mjitambue na mjue nyinyi ni kina nani katika hii jamii. Unatakiwa ujue wewe ni nani. Unafaa kuwa kiongozi kama wanaume vile vile wanavyokuwa viongozi. Kama vile Mheshimiwa Samia Suluhu, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, vile vile anaweza kuteuliwa katika ngazi yoyote kama Mheshimiwa Jokate. Umenielewa? Kwa hiyo tusife moyo, tupambane wanawake.
Sawa sawa.
Tujitume, tusikubali kuwa wanyonge katika hii jamii. Lakini vile vile pia mwanamke ana haki ya kutoa maamuzi katika familia na kwenye ngazi ya jamii. Anaweza akashauri chochote kile. Sio kwa sababu uwe mwanamke ndio legelege. Tujiamini na kujikubali wanawake. Basi kina mama wenzangu, nimefurahi kukutana na nyinyi, ila kwa leo naomba niishie hapa. Kwa sababu nimekuja kwenye darasa la mwalimu mwenzangu Malkia, naomba nimwachie kila kitu endelee yeye, alafu mimi siku nyingine tutaendelea zaidi. Nawapenda sana.
Na sisi tunakupenda.
Bila shaka mtakuwa mmefurahi sana.
Sana.
Sasa furaha zenu tuzirudishe katika somo letu la leo. Leo tunazungumzia swala la biashara. Watu wengi sana wamekuwa wanatafuta pesa ili wafanye biashara kabla hawajawaza nini cha kufanya au biashara gani wafanye. Twende moja kwa moja. Inatakiwa kwanza tujiulize biashara ni nini? Kuna yote ambaye anaweza kujaribu kujibu kwamba biashara ni nini?
Biashara unaweza ukafuga kuku wa mayai na ukachukua yale mayai ukaenda ukauza ukapata pesa ikakusaidia katika mahitaji yako ya nyumbani na mambo mengine.
Sawa sawa, umejaribu. Mwingine?
Biashara kwa ninavyotambua mimi ni kama kuuza mboga mboga au majani ya chai na maembe pia.
Vizuri sana. Mwingine anayetaka kujaribu?
Biashara ni mchakato wa kutafuta pesa, na pia unaweza ukafanya biashara ya vitu au kukodisha vile vile.
Kwa hiyo mimi naomba niende moja kwa moja katika jibu letu. Biashara ni ile hali ya kubadilishana pesa na bidhaa. Ina maana kwamba kama yule anauza maembe, mimi nina pesa, naenda pale kununua yale maembe kwa bei ya chini kabisa. Ninavyokuja huku mimi ninauza kwa bei ya juu kidogo ili niweze kupata mtaji wangu niliotoa na faida. Kwa hiyo biashara ni ule mchakato wa kubadilishana fedha na bidhaa. Hiyo ndio maana ya biashara. Vile vile watu wengi wamekuwa, kama nilivyosema mwanzo, unaanza kupata pesa, ukishika pesa ndio unaanza kusema si mimi niende nikauze mafuta, nini nikauze nini? Hapana. Kabla hujaanza kufanya hii biashara, lazima kuna hatua za kuanza. Hatua ya kwanza kabisa, lazima ujue biashara unayotaka kuifanya unaipata wapi. Hatua ya pili, itakuingizia faida kiasi gani? Na hatua nyingine, usafiri utatumia kiasi gani? Na pia katika hiyo hiyo biashara lazima ufate utaratibu wa kuisajili ili uweze kutanua soko lako kwa urahisi, kwa sababu ukisajili biashara yako unakuwa na uhuru wa kufanya biashara yako popote pale. Na katika hii usajili kuna faida yake. Faida ya usajili ni kwamba serikali inakutambua kwamba wewe unalipa kodi. La pili, kuna taasisi mbalimbali wanaweza wakakupa mkopo, ukizingatia benki na taasisi ndogo ndogo zinazotoa mikopo. Ukishagundua hivyo, unakuja hatua nyingine. Je, umeikubali hiyo biashara?
Je, unaipenda hiyo biashara? Kweli unayo kutoka moyoni? Baada ya kujifikiria hivyo na ukajikubali wewe mwenyewe, ndipo inatakiwa uanze kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo kabla ya yote, biashara lazima uipende.
Safi sana. Unaweza ukajisajili biashara ikiwa ndogo kweli?
Hapana mama, biashara yoyote unao uwezo wa kuisajili, hata ikiwa ndogo unaruhusiwa kusajili.
Sasa mimi biashara yangu ndogo, nitaweza kulipa kodi kweli?
Ndiyo, unao uwezo wa kulipa kodi kwa sababu mamlaka ya mapato inamwangalia yule mteja wake kwa kila hatua. Kama biashara yako ndogo, ina maana makato yako nayo yatakuwa madogo. Kwa hiyo inategemea biashara yako ikoje, ndio hapo utakapokatwa. Ndio.
Si nitajisajili.
Wakina mama inatakiwa tuamke, tusajili biashara zetu, tuweze kupata mikopo katika sekta mbalimbali.
Jamani, tuamkeni wanawake wenzangu.
Mamako ameenda wapi?
Ameondoka shambani, wenzake wamekuja hapa, wamempitia, wameondoka.
Ah. Ah, yule mwanamke anapenda kulima, sijapata kuona dunia hii. Penda shamba yule. Sasa akija tutamwachia hii. Mwanangu hapa hii chukua matumizi, alafu na hizi 2000 hizi kanunua chochote unachotaka eh?
Haya, asante.
Kwa ajili ya kutumia tumia, usikia mwanangu?
Haya, asante.
Napeleka kwa fundi baskeli kidogo, kuna niwekee kitako pale.
Haya, mimi nipo hapa napata mboga.
Haya, asante.
Ila baba, usichelewe kurudi leo.
Ushaanza tabia za mamako eh? Umeambiwa mimi sirudi.
Hamna, nishazoea siku zote unarudi mapema unanihadithia hadithi.
Ah. Haya, nikirudi nitakuhadisia hadithi nzuri.
Haya.
Hadithi nzuri sana zile za zamani. Haya, nitakuhadisia mwanangu, wala sio na wasiwasi.
Haya.
Haya, salama eh?
Haya.
Shoga, hizo nguo zimekauka unazianua tu.
Zimekauka shoga yangu. Toka asubuhi zilikuwa kwenye kamba tu.
Haya, naona leo ilikuwa kazi moja.
Bwana, niambie. Za nyumbani kwako.
Nzuri, sijui za hapa.
Salama.
Sikitu. Nikuulize kitu. Huyu mzee Manyanya unampenda kweli au unampendea pesa tu?
Mzee Manyanza shoga yangu, si unajua sikitu mimi. Mtu wa mapesa tu. Yaani hata simpendi hata kidogo, nitampeleka wapi mzee kama yule? Hapa napenda pesa tu. Si unajua mimi mtu wa
Sikitu. Lakini kumbuka mke wake ni katika mji huu. Uogope?
niogope? Alafu nikwambie sasa, ananitambua na analijua sana na simuogopi kwa lolote kwa chochote, na siondoki na sing'oki.
Sikitu. We kiboko. Yaani ningekuwa mimi wala nisingekaa mji huu. Ningemwambia kanipangishie huko. Lakini mnapishana bombani sehemu moja. We mtoto una roho ngumu wewe.
Sikiliza shoga yangu, huyo mzee Mananja wenzi nimemkamata hapa, limbwata alilokula yule mzee na mke wake kalila hilo hilo shoga yangu.
Umenishinda tabia.
Tena sana, sio kwa sikitu mimi hapa, heshima pesa tu.
Kwa hiyo pesa kwako mbele.
Kaaga bao hivyo hivyo, wewe kuaga tu nyuma nyuma. Hapa mimi ninachotaka pesa. Hata mumeo mwenyewe akija mimi naweza nikamchukua kwa pesa.
Mimi siwezi.
Upo.
Bibi tumeagana ushoga. Sio mambo hayo, samahani.
Nakutania shoga yangu mimi na wewe tena.
Unanitania?
Hapa ngoki.
Tatizo la watoto wa siku hizi, hata mkikanywa hamsikii, na pia vile vile mkiambiwa kwamba acha kufanya kitu fulani, mnataka kujua kwa sababu gani. Bwana mwanangu, huko usiende. Wewe unataka kujua sababu na kuna ubaya gani.
Si zamani tulikuwa tukikanywa tukiambiwa bwana ukiona mtu anapita usimcheke, hatumcheki wala hatuulizi maswali. Nyinyi sasa mnaambiwa kabisa ukila na mtu mkubwa pale unakaa unakula naye, usitangulie kula nyama, wewe ndio wa kwanza kuchukua nyama kula.
Kabisa ukubali uone zinaisha. Kipande cha kwanza, cha pili, cha tatu, vinabaki vile ukae tu unaangalia ukiuliza ndo mtu mzima akaambiwa ah mama.
Ndio ubishi ninaousemea mimi.
Oh.
Yaani nyinyi wabishi, ukila chakula mtu mzima ndio anaanza kuchukua nyama. Wewe unafanya kugaiwa tena. Si zamani tulikuwa tunafanyaje ujue? Unapewa nyama unaishika mkono wa kushoto, tunanawa mikono yote.
Mm.
Unashika mkono wa kushoto, unakula. Unakula unang'ata nyama yako kidogo kidogo. Basi zile za kwenye sahani wala uzihesabu. Kwa hiyo mtoto anakula nyama moja tu na chai.
Oi.
Mtoto anakula maandazi mawili na chai kikombe kimoja, uruhusiwi kuongeza. Lakini nyie sasa hivi mnafaa kujipimia. Sio tabia nzuri.
Kubali kuona vitu vinaisha kabisa.
Wajuaji, ndio maana mnapata matatizo mengi.
Haki sawa kwa wote.
Ndio maana mara kidogo mtoto mdogo naumwa na miguu, mtoto mdogo mimi si naumwa na hichi, mikosi kibao. Kwa sababu hamsikilizi wazazi wenu. Kwanza mimi nimechoka, babako mwenyewe mpaka sasa hivi hajarudi. Wenzetu twende tukalale.
Ah, mama mimi siendi. Aliniambia kabisa hatochelewa, anarudi aje kunihadithia hadithi. Aliniambia kabisa hatochelewa.
Yaani mtoto ni mbishi wewe.
Ehe, si huyo.
Umekwisha potea, umekwisha potea, mtoto mzuri kwa kunywa chang'aa. Umekwisha potea, mtoto mzuri kwa kunywa chang'aa. Bwana, familia bora, maisha mmeyapatia, mmekwisha potea. Jamani, vipi? Umekwisha potea. Halo, mambo vipi jamani? Unajua mimi hivyo leo sikukuu au kitu gani? Nashindwa kuelewa. Alafu sijajua leo sikukuu gani? Krismasi au Idi? Eti mwanangu, leo sikukuu gani mwanangu? Nimefikiria leo sikukuu ya Idi. Hapo mbona mnaniona kama toi? Eti mwanangu, mnaniona kama katuni Charlie Chaplin. Iko nikalale bwana. Bwana ninyanywe basi. Alafu kilewa mwanamke anakukataa. Anakuona wewe mikosi una mzigo. Kwisha potea. Mtoto mzuri kwa kunywa chang'aa. Umekwisha potea. Mtoto mzuri kwa kunywa chang'aa.
Bwana Manyaza, unatuhumiwa kwa kufanya uvuvi haramu. Tena wavuvi wenzio hao wamekuja kulalamikia. Muda mrefu tu nilikuwa napata taarifa zako kuwa wewe unawatuma vijana wakafanya uvuvi haramu baharini huko. Hawana raha na serikali, kama serikali hairuhusu.
Sawa bwana mwenyekiti, lakini mimi sijaelewa. Nijulishe uvuvi haramu ni upi na uvuvi halali ni upi?
Bwana Manyaza, wacha kutubabaisha bwana. Bwana Manyaza, wacha kutubabaisha, wewe mtu mkubwa. Hivi uvuvi haramu wewe mpaka leo unajua? Semina zote tunaendesha hapa kijijini. Kuna BMU hapa. Wamekuja mara nyingi tu wametufahamisha uvuvi haramu. Sasa kwa leo hii pia nitakwambia. Kwanza bomu. Pili kuna kuvua kokoro. Tatu kuna uvuvi wa utupa. Nne hii mikonjo kwenda kuchoma choma samaki kule. Wewe wa watu unawafadhili. Kwa nini? Wavuvi wenzio wao kila siku wanakuja hapa kutulalamikia.
Haya maneno bwana yatakuwa yameletwa na huyu bwana Kibafu, kwa sababu huyu ananionea wivu kwenye maisha yangu. Umeelewa? Mimi sihusiki na mambo ya nani hayo, mambo ya uvuvi haramu.
Ndugu, usikatae hilo swala. Kama ulikuwa unahisi mimi ndio niloleta, tumeshirikiana na wavuvi wenzangu. Kwa nini unatufanyia mambo kama haya? Kwa sababu sisi tulipoenda kutaka kuvua kwa mkono, wavuvi wako wanadiriki, wanachukua bauti pale wanapiga, na wakapiga wanaua matumbawe. Samaki pale hapana mazalio, wanadiriki kuchukua nyavu za kokolo wanavuta, wakivuta mawe wanavunja chini. Na hivi vitu havipo katika sheria. Kwa nini watufanye kitu kama hichi? Sisi hatupendi kutufanyia tendo kama hilo.
Unajua hilo swala unalolisema sio sahihi, kwa sababu mimi sihusiki na uvuvi wa haramu. Umeelewa? Mimi sihusiki bwana Kibabu. Haya ni mambo unayazua.
Wewe unahusika na swala hili kwa sababu sisi ndio wavuvi tunakutana na wavuvi wako. Unawapa zana za kwenda kupigia baruti kule. Unanunulia nyavu za kokolo, na zile nyavu za kokolo ndo zinaua matumbawe. Zile anamiliki nani kama sio wewe? Wewe ndio unaovua, wale unawapa tu vibaraka. Sisi swala hilo hatutaki, ndio maana tulifikisha hapa kwenye sheria. Kwa nini utumie utupa na vile vitu havitakiwi na serikali?
Hiyo sio kweli. Mimi siwezi kuvua na nani bwana. Mimi sivui kwa baruti.
Nasemaje? Sisi ndio tunakutana na vijana wako.
Hayo maneno sio sahihi mwenyekiti.
Ngojeni, ngojeni.
Mwenyekiti sio sahihi.
Ngojeni. Hapa sio sokoni. Hapa mlipo kwanza mjue sio sokoni. Umesikia bwana Manyanza?
Sawa.
Usiamaki. Huyu mvuvi mwenzio na ndio wanakuona au ndio wanawaona vijana wako. Tunataka utaratibu. Hebu tueleze, anafanyaje?
Ndugu mwenyekiti, huyu anatuma vijana wake. Kwa nini watumie baruti kule? Ili mradi yeye apate samaki wengi zaidi. Sisi tunatumia kwa kindoana kimoja kimoja kwa mshipi tukose samaki. Yeye pale akipopiga ina maana anavunja mpaka matumbawe yote, mazalia samaki yanapotea kabisa.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sasa kwa nini afanye kitu kama hicho na sisi wote hapo wana kijiji?
Sawa, mimi nimekuelewa. Bwana Manyanza, usivunje sheria hapa kijijini. Wavuvi wenzio kuja kulalamika tena. Sawa?
Sawa mwenyekiti, mimi siwezi kufanya hilo tena kwa sababu haya mambo tutayatengeneza ili yaende sawa. Lakini hizi ni fitina za Kibabu.
Mimi naamini hizi fitna. Na madhali fitna, mimi kwanza kikao leo nakivunja.
Mwenyekiti, nilichokiomba mimi mida mwili leo tumeshampata, tumeshakutana, tulimaliza hapa. Ya kazi gani tena mwenyekiti kwa siku nyingine?
Wewe si mshangiliaji.
Usifuge ubovu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe ni swala tumeleta ofisini. Ofisini ndio inapanga.
Ndio. Sasa mbona iamui sasa?
Inapanga kazi inaamua. Mpaka tuwaita tena. Mpaka nisimame.
Hapo unampa fursa bwana akaendelee tena, kesho ataenda tena mzigoni.
Bwana Manyanza, mimi kikao nimekifunga.
Sawa mheshimiwa, nashukuru. Asante sana mheshimiwa. Umefanya vizuri mwenyekiti, safi sana. Asante sana.
Nipe mkono bwana.
Asante sana mwenyekiti.
Hata ukanuna, ulete taarifa kwanza.
Asante sana mwenyekiti, safi sana mwenyekiti.
Ala, hapo mko ofisini bwana.
Bwana mdogo, mfupa uliomshinda fisi wewe hutauweza. Nakwambia na wewe usishindane na mimi. Na kama utaendelea kunifatafata nitakupoteza. Kuwa mwangalifu.
Wewe ndio boss.
Ndio, usina wasiwasi.
Wewe ndio
Nguvu ya mamba iko kumai, nguvu ya mamba iko kumai, haina shida.
Wewe kiboko. Ila
alo.
Ndio.
bosi, mimi bwana, hakuna kitu napenda ambacho yani nimeona wewe ni noma, ni kuweza kumiliki ile chombo, si kitu.
Sikitu nampenda sana
Sikitu ndo mwanamke pekee.
Nani asiyejua hapa pote kama si kitu ndo Malkia,
sana, wanajua wote huku Sikitu.
mtoto mzuri. Nani asiyejua mtoto mzuri?
Kimuuliza hata mtoto mdogo Sikitu anamjua.
Wewe
Hapo ndo nimekukubali wewe Manyanza, wewe kweli Manyanza unatumia pesa yako vizuri.
unamiliki maboti, unamiliki mashua, una mtoto mbichi Sikitu.
Maneno mengine.
Wasemaje Kisikitu?
Njoo chombo ya bosi, njoo chombo ya Manyanza, tajiri wa kijiji.
Yo,
Ah, mtoto mkali.
Malkia wangu.
Ah, si kitu we.
Niambie mpenzi.
Ah, amani.
Jamani, mtoto mzuri. Umependeza jamani, dodo ilivyotulia.
Njoo mambo ya Manyanza hayo.
Kunywa kidogo.
Ah, amani.
Jamani.
Kama Sharukani.
Wewe hilo letu sisi wengine
Bwana.
Manyanza.
nemo.
Jamani, ninavyompenda Manyanza.
Sikitu kama umenichonga.
Ai. Asante mupenzi.
Si kitu.
Mapenzi.
Wakawa kanichonga.
Tajiri wanafaidi.
Wewe Sikitu. Njoo hapa.
Ah, wewe fala wewe.
Oya, siongee na nyinyi.
We nani
Wewe fala
Siongee na nyinyi.
bwana, mjinga mmoja
usituweke mkwala wewe.
Si nimekuita, njoo hapa.
wewe. Unakuja kutusutu kama
Fala
Levu wengine usio na hudumia.
wewe
wewe na kitu mafala kama
Nimesema njoo hapa.
Mtu kabia moja tu kalewa.
umetoka Sudani juzi nini? Toka hapa.
Mimi mwenyewe kwa mwanajeshi.
fala yule fala.
Hata mzingu wa nani sasa?
Unakumbuka ile
Mimi
mimi mwenyewe mke wangu nilimpiga kwa sababu ujinga huu.
wewe mwenyewe anodi.
Fala. Fala. Unajua mafala.
Ila Manyanza,
Cheers, cheers.
Yes.
Achana na
Manyanza wewe noma.
kata ni
Mimi najua
Sikitu, nataka uniambie yule nani.
Seba, kwani umerudi lini?
Usitaki kujua mimi nimerudi lini. Nakuuliza yule nani?
mamba iko kumai, nguvu ya mamba.
Hivi Seba, kuja nikuulize, una mwaka mzima hujanitumia matumizi wala hujanisaidia kwa kitu chochote. Unafikiri mimi hapa kijijini nitaishi vipi?
Kwa hiyo ndio umeamua mchukue yule goroka yule, au sio? Sasa nisikize nikwambie.
Wewe ndo mzee Nyanza mwenyewe.
Usinione mimi bwegenazi macho matatu kuona sioni. Mimi nina akili zangu timamu. Ila nakwambia jambo hili moja, nitakufanyia tukio ambalo hutanisahau mpaka kwenda kwako kaburini.
Unatuweka hapa kijijini.
Nguvu ya mamba iko wapi?
Hivi mimi si kitu.
Nguvu ya mamba iko kumai.
Natishika kwa lolote? Sitishiki wala sibabaiki. Taishia hivyo hivyo.
Nguvu ya mamba iko wapi?
ila Manyanza wewe ni noma. Hapa hakuna kulala. Hapa pesa ipo. Manyanza tajiri wa kijiji.
Sina kwenda vile.
Ayanza.
Halo.
Niambie mpenzi wangu.
Aya,
Shemeji wa ukweli huyo sasa.
Ulienda wapi bwana? Halo, ulienda wapi bwana? Yule kwanza yule nani?
Sienda pale bwana, kaka yangu yule.
Yule nani yule?
Kaka yangu.
Ile katoka Sudani.
Mtoto wa mamangu mkubwa yule katoka Sudani wapi?
Kuja hapa tuweke mbona tuweke
Katoka mjini huko.
Sasa nakuja kutambia
mkwala hapa?
Hamna, si unajua ana uchungu na dada yake.
si wenyewe tumeishi mjini.
Ah, bwana mimi na
Achana naye yule fala.
Bwana chana yule
hakuna atakaye kufuata Manyanza yangu huko.
Achana naye wewe, achana naye yule.
mjinga mmoja tu yule.
Kwa kitu Manyanza unanitamanisha, nakumbuka na ndio nimepata lao. Tamrudia.
Alo, mbona mmalizi bia?
Mbona hamnywi?
Aya, mbona
Ah, mimi kwa kiti bwana.
Wewe una wasiwasi gani Manyanza?
maneno mengi mnaongea
Hapa
Hapa mpaka asubuhi.
sana, mnaongea sana. Alo, kunyweni bwana.
Baby uko vizuri?
hapa tinye tile tikalale.
Bwana mimi
Wewe ushakuwa mtu mzima. Haifai haya mambo. Wavuvi wote wanakulalamikia wewe, au kila siku ulalamikiwa swala hili tu Bwana Manyanza. Mimi kama mwenyekiti haya mambo nayajua. Uvuvi haramu ni kitu kibaya sana katika serikali yetu, hasa hii serikali tuliyokuwa nayo. Umeelewa Bwana Manyanza?
Sawa, lakini kuna mkate mgumu kwenye chai. Mimi sehemu yote nikifika naweza nikazungumza nikatia pesa. Unaelewa?
Fahamu.
Natia pesa. Kwa hiyo pale hakuna mkate mgumu. Unaelewa?
Lakini Bwana Manyanza, pamoja wewe umeniambia hakuna mkate mgumu mbele ya chai, lakini kwa serikali hii hizo pesa hizo ndio itakuwa kwako kitu ambacho kilichokufungisha mapema, kwa sababu mtoa rushwa na mpokea wote ni haramu.
Ndio. Ndio.
Bado tunarudi kule kule katika haramu. Achana na uvuvi. Madhali ushapata, fanya shughuli nyingine. Biashara mbona nyingi? Biashara msingi wewe unao Bwana Manyanza.
Nimekusikia mwenyekiti, baharini ndio kuna uvuvi wote na ndio kuna fedha.
Sawa, lakini Bwana Manyanza, mimi bado nakusihi upande mimi mtani wako, lakini tuache utani, twende hii katika kweli. Serikali ipo makini kwa jambo hili, inaendesha semina, kongamano nyingi tu kuhusu uvuvi haramu. Wewe kama ndugu yangu, wewe kama mtani wangu, nakwambia hili mimi mwenyekiti, siku nyingine pale utakuwa hunikuti mie au utapelekwa katika ofisi nyingine, tutatofautiana. Hii mimi hadhari nakupa kama mwenyekiti, kama swaiba wangu, mtani wangu, uwezo unao sawa na msingi huo.
Mtani, unajua nyinyi methali zenu za kizamani. Ukitaka cha uvunguni ushatuinama. Siku hizi unanyanyua kile kitanda unahamisha kabisa. Au waliokuwa juu unampandia. Hizo methali za wahenga hizo za zamani sasa hivi hazipo.
Ndio hivyo
Hazistahili kwenye nani? Kwenye wakati tuliokuwa nao.
sawa,
Huu wakati alio juu unampandia huko huko unamfuata. Au kilichokuwa uvunguni unanyanyua kitanda kile.
hizo.
Bwana.
Wewe Seba, Seba. Nisikilize kwa makini.
Bwana vipi mwana?
Wewe Seba, Seba, naomba sikia. Nitapigia simu polisi sasa hivi. Sitaki fujo nyumbani kwangu. Naomba uondoke. Uondoke nakwambia.
Sikiliza Sikitu, mimi najua madhaifu yako.
Wow. Zote zini za kwangu.
Zote za kwako na zipo zaidi ya hizo. Niache nifanye kazi yangu.
Ah.
Sikitu.
Ishia hapo hapo. Mimi ndo Sikitu, nataka pesa. Kama unaweza pandisha dau ndio utanipata Sikitu. Seba, nakusubiri ndani.
Sia.
Halo James. Halo. Nisikilize kwanza, nisikilize. Tumevamiwa hapa nyumbani. Mie Sikitu, tumevamiwa hapa nyumbani. Njoo haraka sana. Manyanza anauawa huku, njoo haraka sana. Sasa hivi. Sasa hivi hapa nyumbani kwangu. Mimi nimekimbia, sipo kabisa, nishaondoka, naogopa.
Nisamehe bwana mdogo. Tafadhali bwana, niache. Niache tafadhali bwana. Niache bwana. Niache ndugu yangu.
Jamani, kuna nini jamani? Jamani, mume wangu. Jamani, shemeji nini jamani eh? Mume wangu umefanya nini kwani? Kwani shemeji kuna nini jamani eh? Shem, kwani amefanya nini jamani? Mbona mnanichanganya mimi sielewi mume wangu umefanya
Shemeji, ni historia ndefu shemeji. Hebu kalete maji kwanza tummwagie huyo mtu.
Fatuma, tafadhali nenda ndani kwanza, tutakuita eh. Baba yuko salama, atamka muda sio mrefu. Umesikia mtoto mzuri?
Nenda dada, nenda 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 nenda. Tukuita. Mambo gani tena? Hey. Leta. Nyanyua kichwani huko. Nyanyua kichwani. Nyanyua kichwani. Jamani.
Sijali shemeji, atamka. Atamka. Mgeuze. Mgeuze.
Shem, kwani imetokea nini? Mbona mume wangu yuko hivi? Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Mume wangu.
Faza.
Mume wangu.
Mungu mkubwa.
Shem amefanya nini huyu? Mbona yuko hivi?
Jamani, samahani, naomba niende chooni, nimebanwa kidogo.
Usichelewe.
Mume wangu, niambie umepatwa na nini? Shem ana nini?
Shemeji, kama nilivyokuambia, historia ndefu kidogo ese.
Mume wangu.
Manyanda. Pole sana.
Basi tumtafutie sehemu akae, ataongea baadaye.
Asante. Asanteni sana.
Aya Shem.
Rafiki yangu bwana. Yaani hali ilikuwa inatisha ndugu yangu. Tawadi sio. Vipi? Pole ndugu yangu. Tawadi sia. Kwani ilikuwaje? Kwanza nashukuru sana. Wewe mwanamke mbaya sana. Shetani. Hafai. Sasa.
Wala sio kuja chooni. Shida yangu tulikuwa nataka nikwambie, Nyanza amepigwa kwa maana amekutwa na mume wa Sikitu nyumbani kwa Sikitu. Hivyo basi nikuombe ukae naye uweze kumwambia aweze kuachana na Sikitu. Sio mwanamke mzuri yule kwake na hata kwa familia. Kwa maana sisi kama marafiki zake tumeshajaribu kuambia mara nyingi, lakini hakuweza kutusikiliza. Hivyo wewe kama mke wake naomba ukae naye. Najua atakuelewa tu. Kwa sababu ya hili lilotokea atakuelewa tu. Sawa shemeji? Hebu jaribu kuwe kama mke wake. Lakini ninachokuomba usije ukamwambia kama mimi ndo nimekwambia. Tafadhali.
Shem, nashukuru kwa kuniambia ukweli.
Ndio shemeji.
Hamna shida, siwezi kumwambia chochote.
Nitashukuru. Tushirikiane kwa hili.
Baba. Oh, baba. Pole.
Asante mwanangu.
Umekuwaje?
Ya dunia makubwa.
Pole baba. Oh.
Unajisikiaje sasa hivi?
Vipi rafiki yangu Manyanza? Unajisikiaje?
Tuongee baadaye, sasa siwezi kuongea.
Pole sana.
Inabidi tumpeleke ndani akapumzike.
Shemeji, mimi nilikuwa naomba umchemshie maji ya moto ili uweze kumkanda vizuri. Na usipofanya hivyo hawezi kupata usingizi, atakuwa anaendelea kupata maumivu makubwa.
Kweli.
Sawa, Shem, nawashukuruni sana mmemwokoa mume wangu.
Usijali shemeji. Sisi ni ndugu, lazima tusaidiane, usijali.
Sawa, nashukuru.
Asante, usijali.
Shemeji, acha sisi tuwahi tuondoke.
Haya, Shem, basi naomba tusaidie kunyanyua kidogo.
Manyanda.
Asante rafiki yangu. Haya, tutakuja kumuona.
Tarudi baadaye.
Manyanza, ugua pole.
Viatu vyangu bwana kabisa. Shemeji, na viatu hivyo tusisahau.
Sawa, Shem.
Ah, jamani.
Pole mume wangu.
Mwanangu Fatuma, zamani wakina mama zetu walikuwa hawatumii vitana vyenu hivi kama vya sasa hivi hivi vya plastiki kuchana nywele au kutengeneza nywele, wanatumia miti ya mpingo. Siku hizi naona hamna mashanuo yale, ndio maana mnatumia plastiki. Alafu wakitaka kuchana kutengeneza nywele mwanamke awe mzuri kabisa, anatumia zile za moto, zile vitana vile vya moto kabisa, unaona moshi unawaka namna hii, inawekwa kwenye jiko la mkaa mpaka kile chuma kinakuwa chekundu, alafu wanaweka kwenye nywele vichwa.
Kichwani.
Wengine mpaka misula yao inaharibika. Unafikiri ilikuwa hatari, sio mchezo.
Sikunguzana huko.
Fatuma mwanangu, babako anakudanganya.
Sio mchezo.
Kwa lengo la kufanya hivyo.
Si wakina mama wanataka kuwa warembo kutengeneza nywele.
Jamani, Fatuma, hebu acha uongo mume wangu.
Kweli nakwambia sio mchezo.
Samahani kwa kukuita muongo, lakini mwanangu ilikuwa hivi. Unapakwa mafuta, kuna mafuta yanaitwa Rays enzi hizo. Kwa hiyo unapakwa kichwani, alafu kichanuo hicho kinakuwa cha chuma. Kwa hiyo kinaingizwa tu kwenye moto, unapitishwa juu juu, hamna mtu aloungua kwa ajili ya hicho kitana. Babako unamjua hadithi zake. Hivi watu waungua angekuwa na nani hiyo anaweka kweli hivyo vitu? Kipindi hicho kulikuwa hamna dawa ya nywele, hamna kitu chochote. Kwa hiyo ulikuwa unatumia chanuo hilo, unawekwa hivi chap, basi nywele zinakuwa nzuri za zuu tunaita. Ukimaliza hapo unajipaka mafuta yako ya Rays, unasugua malapa yako nakwambia yanang'aa, unayapaka mafuta. Enzi hizo tulikuwa tunapendeza, tulikuwa hatupati hata matatizo.
Kwa zinakuwa zinanyoka kama zako.
Yaani kabisa, yaani kabisa.
Manyanza! Manyanza!
Shem, kwani kuna nini?
Jamani.
Kuna nini? Mbona mnakuja mnatushtua wakati mnajua mume wangu anaumwa?
Manyanza. Manyanza, kimbia, kimbia Manyanza.
Polisi wanakuja sasa hivi.
Kimbia aende wapi? Hem, tulia mume wangu, akimbia aende wapi? Na hao polisi wanafuata nini?
Shemeji, Mwache akimbie Manyanza.
Kwenye boti yake imekuta mabomu ya uvuvi.
Ni hatari. Na boti imeshakamatwa na kijana wako pia amekamatwa sasa hivi. Yuko ndani na askari watakuwa wako njiani. Kimbia tu.
Hapana, haina haja ya kukimbia. Jambo la kwanza huyu anaumwa.
Hata akikimbia sisi hapa tunaishije kama hatokuwepo?
Anakimbia matatizo kwanza.
Sasa shemeji atakimbia, atakimbilia tena nchi gani?
Shemeji, si hata Tanga hapo.
Tanga ni nchi ile. Iko hivi mme wangu, serikali ina mkono mrefu sana. Serikali huwezi kuikimbia hata siku moja. Ni bora utii sheria. Ukikamatwa tutakuja kufanya utaratibu wa kumtoa kuliko akikimbia. Si atatuacha na nani hapa?
Haya. Mnatudharau.
Hamna, bora ukamatwe. Yaani bora ukamatwe kuliko kukimbia. Serikali haikimbiwi na mkono mrefu.
Mbona?
Manyanza nimechora duara kwa safari ya kuzunguka mbuyu. Watu wananiuliza yako wapi matunda tule wote. Nilijimilikisha mito, mabwawa na samaki wote wakawa kwangu. Nikawapatia silaha wavuvi watekeleze mauaji ya samaki. Sikujua kifo chochote kisicho na hatia kina haki. Mahakama ina sheria mpaka kuwatetea samaki. Kwa nini nilichagua haramu na sikutamani halali? Hata mchicha pia ni kitoweo kitamu. Ningemwacha kuwa mtoto wa samaki. Leo jua limetokea magharibi. Nimekuwa mnyonge, nimekuwa muuaji wa viumbe wengine. Hata samaki wananiombea ninyongwe. Ngoja nikaisalimu sheria, na kama nikitoka nitaitii. Niwe funzo au mfano kwa wale wote waishio namna hii.
Mpelelezi wa kesi hii dadangu katoka. Kwa hiyo kama kuna maagizo aina yoyote unaweza ukaniachia mimi. Yatamfika.
Mimi sina maagizo zaidi ya kwamba nimekuja ili mnipe taratibu zote za kuweza kumchukulia dhamana mume wangu.
Aha. Zamana bwana, bila kukuficha. Hii kesi haijashtakiwa na mtu binafsi. Mtu anahujumu uchumi yule anashtakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kitu zamana, wala usijisumbue. Kabla hajaja mkuu, pumzika tu dadangu. Asitokee mwanasheria akakurubuni akakwambia uchange sije atakuja kusimamia kesi. Hivyo vitu ni vya uongo. Mimi ndo nipo hapa ofisini. Na ile kesi sio ya kwanza kutokea hapa. Zipo nyingi hapa.
Ina maana nataka uniambie haiwezekani kabisa kuchukua dhamana?
Yaani kabisa kabisa, kwa sababu kila siku hapa wanakuja watu wapya kumwangalia yule mtuhumiwa. Afadhali angekuwa ameiba nazi.
Nyinyi hapo mtanisaidiaje mimi?
Mimi kwa kukusaidia katika kesi hii msaada sina. Kwa sababu inawezekana mimi nikajiona niko kimbelembele nikashushwa hapa nilipo nikarudi chini kabisa. Sasa mimi nalinda cheo changu. Ila kuhusu zamana dadangu, yani sahau kabisa kabisa kabisa. Asitokee mtu huko akakurubuni akakwambia sijui kesi hii mimi naiweza, sijui mimi mwanasheria, sijui nani. Yaani mimi ndo nipo kidimbwi dimbwi katika hii kesi. Yaani wacha kabisa, pumzika dadangu. Tena mimi nimekujibu maneno rahisi tu hapo bila mkuu kuwepo. Ila mimi na imani kama ungemkuta mwenyewe hapa angekujibu vitu ungekata tamaa kabisa. Yaani wewe unakaa na mtu unajua kabisa kama huyu anafanya uvuvi haramu na mumeo yupo ndani kwako, yani. Mnajadiliana mambo mengi, mimi nina imani. Hivi wewe kushindwa kumshauri mume wangu kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, halistahili. Kwa sababu uvuvi serikali wenyewe wanakataza. Kesho na kesho kutwa mpaka limetokea hili. Utamlaumu nani?
Yaani huwezi amini, mimi nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Nimeshangaa tu mnakuja kumkamata naambiwa anahusika kwenye uvuvi haramu.
Sawa. Nenda ufukweni.
Shem
Nenda.
Malenda nakuomba.
Nakujua sio kaongeza hapo. Wewe ushakunywa vikombe vitatu, wewe unakunywa glasi mbili. Sasa wewe hivi vitu nakujua. Shemeji.
Ukweli tunajua. Tutafanyaje sisi? Kesi yake nzito haina dhamana. Kesi yake nzito haina dhamana. Kakutwa na nyavu ya uvuvi haramu. Sasa wewe sikiza shemeji. Kazi kesi itaisha. Twende pale.
Mwanangu, hili ni jambo gumu kwako kwa sababu hujalizoea. Kwa hiyo si tunasema ni changamoto tu mwanangu. Inampata kila binadamu aloumbwa na Mungu, inampata hii changamoto. Kwa hiyo tu naomba ulizoee ili changamoto ulilolipata wewe mwaka huu. Uwe mwanamke mwanamume. Ukiwa mwanamke mwanamume, sio kama nimekwambia uwe mwanamke mwanamume uvae suruali, ufunge mkanda, umsomeshe mwanao. Kwa sababu mpaka sasa hivi tumehangaika sana mwanangu kuhusu mume wako kupata dhamana. Sasa hivi hamna dhamana. Dhamana tumehangaika mpaka sasa hivi dhamana imefungwa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi ndo ukae ugangamae umsomeshe mwanao. Bila hivyo mwanangu, ukisema ukae utazidi kuumia.
Shoga yangu, mimi nakushauri ujikaze, ujikaze, ujikaze kama mwanamke. Hayo maisha ulikuwa hujazoea kabisa, ulikuwa hujazoea. Inabidi sasa hivi ujifunze. Kama mimi mwenzio nishazoea, sina mwanaume, sina nini, lakini maisha naendesha. Itakuwa ni ngumu sana kwako kuzoea, lakini jitahidi, utazoea.
Sawa sawa.
Pale kwenye tatizo ambapo unaona pako tofauti, wewe nishirikishe, tutasaidiana shoga yangu. Maana sasa hivi hatuna tena jinsi, na hapa kijijini hakuna aliyefurahia mume wako kwenda kuwekwa ndani, kwenda kuhukumiwa, ila tutafanyaje? Ndio ishatokea, hamna hata jinsi. Jikaze shoga yangu.
Mimi narudi kwako. Yaani lolote litakalokushinda wewe, kubwa, dogo, jepesi, twambie. Mimi mama yako nipo, nitakusaidia wewe mwanangu. Umenisikia? Yaani ukae usiwe na kinyongo chochote kwa sababu hili jambo ndio lishapita.
Sawa mama, rafiki yangu, nimewasikiliza. Ni ngumu sana kwa wakati huu ninaopitia, lakini inabidi nizoee. Nitaendelea kupambana kadri ya uwezo wangu ili maisha mengine yaendelee.
Sahau kuhusu utawala wa damu ndani ya Eden. Sahau kuhusu uwepo wa manabii tu wa kiume kwenye religion. Sahau kuhusu katazo la kuto kupaza sauti kama nyie ni women. Sahau kuhusu chanzo cha damu kula tunda ndani ya Eden. And this is the beginning of the new history. The old one was fake. Haukuwa mchafu hapo zamani, ulichafuliwa na jirani aliyeutamani utawala wa milele, akakuvisha sura ya ushetani, ukabaki nyuma ili yeye asonge mbele. Sishangai kuona mgonjwa unaugua, dawa uliopewa haikuwa dawa, bali sumu ya kukua. Ulipo sasa ndipo alipotaka ufike, sipo ulipotaka ufike. Alikupamba kama mwali na akakuvisha na gauni la bluu. Kabla ya money to money, the first fight was you. Mungu alipanda mbegu ya uongozi ndani yako. Husda za jirani kuzuia maji yasije kwenye shamba lako. Demokrasi ni gharama, leadership ni karama. Usishangae mtoto akiumia wa kwanza kumwita mama. Mama, ondoa fikra za kuwezeshwa ndio uweze. Ukijiwezesha unaweza. Simba jike ndio mwindaji, kwa hiyo anaweza kuishi bila nguvu za mwanaume.